Na wapenzi wa Simba wawe na stamara, wawe ndio kawaida mpira namna hii.
Kwamba wavumilie.
Lazima mpira wa matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Wavumilie.
Lakini MZEE MCHACHU, unaionaje safu ya ushambuliaji ya Simba? Kwa sababu tumeona Selemani Mwalimu amechoka, lakini Sow anashindwa kuingia mchezoni.
Mimi nasema timu bado, timu bado, kweli nakwambia.
Bado sana. Na itakuwaje sasa hapo Machi 1 mnapoenda kukutana na mtani wenu?
Mwana bwana, mpira wa Yanga na Simba utabiriki. Mwana bwana, naweza kusema Yanga kashinda, Simba kaja nao kashinda, lakini ukweli spidi ya Simba bado.
Lakini kwa mwenendo huu sasa wa Simba unadhani ipo tayari kwenda kukutana na mtani?
Tuko tayari, tushapigwa mara sita na tukipigwa na hii ya saba, si ndio mpira?
Kwamba mshazoea.
Umeona bwana, tushazoea. Umeona bwana,
Mbona mtakuwa mmekubali kinyonge sana kutawaliwa na mtani wenu?
nasema mimi kwa kweli roho inaniuma sana ikiwa mimi ndio timu yangu ya Simba kutoka wakati huo Simba na Yanga hatujafungana mambo kama hayo, lakini wakishatufunga mara sita, wakitufunga na hii mara saba, naona tena itakuwa tena mambo sio mazuri
Na kama itakuwa mara saba, maana yake Simba inatakiwa ijitathmini sasa kwenye usajili.
sana. Na vile vile sio kila mwaka viongozi wachezaji wanatakiwa wakae wazoeane. Saa kila mwaka wanabadilisha wachezaji saba wanane, umeona, hii peke yake inatuathiri. Vile vile kukocha, vile vile kocha inabidi ukae naye miaka mmoja miwili mitatu, lakini sasa tukikuwa kila saa tunabadilisha wachezaji na walimu tunabadilisha, matokeo yake ndio na kama hivi hatufanyi vizuri.
Sawa sawa.
Shukrani sana MZEE MCHACHU.
Asanteni sana, Mchacho baba lao.